Ni siku moja sasa toka mwanadada Miriam Odemba ambaye pia ni mwanamitindo toka alivyoandika ujumbe tata kuhusiana na mwanamuziki Ibrahim Nampunga ambaye yuko chini ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. E bana, ameposti picha ya mtu mzima Ibra. Kabla sijaweza kwenda huko, nitataka nikujulishe pia ambacho kimeweza kuhappen baada ya kuwa amefanya hivyo. Ujumbe huo watu wengi wameweza kuashiria kwamba kuna viashiria vya kimapenzi kati ya Ibra pamoja na Miriam Odemba. Ameposti picha ya Ibra akaandika asali ya Odemba, akawa ameweka rafiki. Rafiki ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu pekee ambaye ameweza kukupa msaada unapokwama, ni mshauri wako unapohitaji ushauri unaojenga. Rafiki atangulizi pesa mbele panapohitajika, atende jambo kwa ajili yako, anatanguliza upendo na huruma yake kwa ajili yako. Urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu utakutazamaje, na pia rafiki ndo msiri wako. Je, yupi ni rafiki yako wa kweli? Mtagi hapa aje atazame video ya rafiki, ipo kwenye bio na inakupeleka moja kwa moja YouTube. Akawa akasema changing the future of Tanzania, akasema my love Ibra TZ, I love you. Wewe ndio rafiki yangu wa kweli, loves you babe, you are my best friends as well as my lover and I do not know which side of you I enjoy the most. Akasema and I do not know which side of you I enjoy the most. Akawa amesema nakupenda. E bana, ni ujumbe ambao umeweza kucreate maswali mengi baada ya kumwambia Ibra kwamba anampenda na kuthibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano naye na kumuita my lover. As you know kwamba na mwanadada Miriam Odemba siku za hivi karibuni aliweza kuthibitisha the way ambavyo Ibra ni mmoja kati ya watu ambao anamkubali na kusema kwamba Ibra ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimpigia simu kuweza kumjulia hali na kusema kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa anamfuatilia toka kipindi ambacho Miriam Odemba yupo nje ya nchi na Ibra anasema kwamba alikuwa anamfuatilia. Sasa huu ujumbe umeweza kuleta maswali tata kwa Watanzania na comments ziliweza kudropishwa nyingi, na naomba nikusogeze na baadhi ya comment hapo baadaye tukirudi na kuja kukuletea mastofonga yote ambayo anafanya poa. Huyu mwingine akasema nikitaka kucomment kwa voice note nabonyeza wapi? Huyu kasema sasa mdogo wangu Ibra umeanza kunifurahisha, hao wazee hawa ndo watamu, kaweka emoji za fire. Huyu kasema aibu naona mimi. Huyu kasema sijaelewa. Huyu kasema Miriam hebu tuache. Huyu mwingine kasema lolote linaweza kutokea. Huyu kasema huwa sitaki kuamini urafiki wa mwanamke na mwanaume, hapo utakuja kuuliwa mtu suni. Huyu kasema huu sasa ni sitaweza kusoma hiyo comment. Huyu mwingine akasema hizi kiki tuko busy na mlema tuache kidogo. Mwingine akasema dada yetu huyu bado mdogo jamani, ungesubiri subiri kwanza hata akomae. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudropisha kupitia katika ukurasa wa mwanadada Miriam Odemba. Mpaka this time around baada hatujasikia upande wa pili kwa maana ya upande wa Ibra kuweza kuthibitisha, lakini ukifuatilia vizuri posti za Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1998 ambaye pia yuko sandi chini ya klabu ya KMW ya mtu mzima Rajabu Abdukal, wengi tukimfahamu kama Harmonize Bakhresa Jeshi Tembo. Utaweza kujua the way ambavyo amekuwa akimsifia sana Miriam Odemba. Huenda kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati ya Ibra pamoja na Miriam Odemba, solid as well and see. Na kama kutokapo kuna mahusiano ya kimapenzi maybe tutaweza kujua kutokea kwa mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi wakipenda kumuita Ibra TZ all the way from KMW. Kwa hiyo tutaweza kujua Ibra ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri toka alivyoingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava akiwa chini ya lebo ya KMW. Ameshabahatika kutoa mikito mikali ambayo imepata nafasi ya kuweza kufanya poa, lakini pia ameshafanikiwa kufanya international collabs, kwa maana amefanya collab na mtu mzima Roberto wa Amalula, amefanya collab na mtu mzima Skibii all the way from Nigeria. Ni moja kati ya collab ambazo ziliweza kumpa exposure nzuri ya maisha mtu mzima Ibrahim Nampunga. Kwa nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Na kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na kumbuka kama tarehe na familia yetu ya media na wale infotainment yote makali ambayo anafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock hizo infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikusogezea ule unyama wote. I got no more words but I can say I do thank you. Ni kwamba kama una maoni yako utandropishia kwenye comment section as I told you before.
Na in case you don't know, mwanadada Miriam Odemba ni mmoja kati ya wanadada ambao wana heshima kubwa. Alizaliwa mwaka 1983, amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Arusha, Tanzania, lakini pia amewahi kufanya kazi na makampuni tofauti tofauti, na urefu wake ni mita 1.75 huku ambazo ni takriban ni futi 5.9. Amewahi kuwa Miss Temeke na hiyo ilikuwa ni mwaka 1997. Akaingia kwenye Miss Tanzania Top 10 na hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Akawa top 5 kwenye Mnet Face of Africa 1998, lakini pia alishawahi kuingia kwenye top 17 kwenye Elite Model Look na hiyo ilikuwa ni ya mwaka 1999. Akawa Miss S Tanzania, akawa tena Miss S 2008 kwenye first lineup. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wanadada ambao wana package nzuri this time around, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Miriam Odemba pia ameweza kuiwakilisha vizuri Bongo Tanzania, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Miriam Odemba pia ni mmoja kati ya wadada ambao wako smart sana kichwani na amekuwa akifanya zile catwalk tofauti tofauti, na tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kutokana kwamba ni mwanadada ambaye ana exposure tayari ya maisha, ameshasimama kwenye majukwaa mengi kwa kutumia tiketi ya umiss, lakini pia ameweza kuiwakilisha vizuri Bongo Tanzania katika majukwaa mengi ya kimisi. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen. Mwishoni mwa video hii, naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma, na kama ni mgeni sana, maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless as I told you before. Na kikubwa ambacho kina trend this time around ni album ya mwanamuziki Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambapo wengi tunapenda kuziita EP au extended playlist ambayo ina takriban nyimbo 10, wengi tunaifahamu kama 4. Ni kitu ambacho inabidi Watanzania tuanze kusupport kazi za wasanii kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Haijalishi msanii anatokea kwenye record label gani, lakini vizuri kuwapa support na kuwafanya waweze kufika zile sehemu ambazo wamejipangia wenyewe kuweza kufika na waweze kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Na kikubwa pia ni vizuri kwenda kwenye maduka ya kimuziki kwenda kushop pia album ya mtu mzima Richard Mavoko, moja kati ya kijana ambaye alishawahi kujiunga pia chini ya record label WCB Wasafi ya Mnyama Mkada Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Kwa nategemea kwamba kutoka hapo kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen. Mwishoni mwa video hii, naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Wananchi kutokea ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mnatisha kinoma noma, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya, bila kuwasahau wananchi kutokea ndani ya mipaka ya 256 Uganda. Gana noma baraka kansa think ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.